Wa chombo chochote anayetumia barabara kuheshimu na kuzingatia vivuko na alama zote zilizowekwa barabarani. Kwa hiyo awe ni dereva wa magari, awe ni dereva wa pikipiki, awe ni dereva wa baskeli, awe ni dereva wa mkokoteni, wote wanapaswa kuzingatia sheria. Wakifika kwenye vivuko lazima wasimame ili kuwaruhusu watembea kwa miguu waweze kupita, kwa sababu hili eneo la vivuko ndilo eneo ambalo watembea kwa miguu wamepewa walitumie kwa mujibu wa sheria, lakini madereva hawasimami. Kwa hiyo watembea kwa miguu wanashindwa kutumia vivuko hivyo, au wanapovuka wanavuka kwa wasiwasi, wanakimbia kwa sababu wanakuwa hawana uhakika kama watakuwa salama hata katika maeneo ambayo wameruhusiwa kwa mujibu. Kwa hiyo huu ni unyanyasaji wa madereva dhidi ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo hatuwezi kukubali hali kama hii. Lazima watembea kwa miguu waheshimiwe. Hatuwezi kuona kwamba Watanzania katika nchi yao sehemu ambapo wamewekwa kwa mujibu wa sheria hawaheshimiki, wanavuka kwa wasiwasi. Kwa nini wavuke kwa wasiwasi? Sasa madereva msiposimama kwenye hivyo vivuko, hawa watembea kwa miguu watavukia wapi? Waende kuvukia wapi? Kwa hiyo tutalisimamia hili ili kuhakikisha kwamba watembea kwa miguu wanaheshimika katika maeneo ya vivuko vya waenda kwa miguu.